Industry ya muziki imejaa maagano ya kishetani, na usipokuwa makini utaingia kwenye contract au covenant na nguvu ambazo sio za Mungu, na zitakuwa beneficial kwako kwa muda, lakini those sacrifices obviously zinapeleka kwa they use occultism kupromote na kukuza hizo nyimbo au huo, hiyo project. Unajua, nilishtuka kwanza, sikuamini. Nikamuuliza, kwani humwamini Mungu? Nilimuuliza huyo mtu, kwani humwamini Mungu? Akasema, Mungu tunamwamini, lakini haya mengine ni utamaduni wetu. Nikasema, hivyo vitu havichanganyi, lakini sikutaka kwenda back and forth. Unajua, nilijua tu ya kwamba hiyo ilikuwa jinsi ya mimi ku get back away from that situation, lakini ilinifungua kuelewa vitu vingi.